Kuongelea hivyo vitu, sitopenda sana kuviongelea hivyo vitu kwa sasa.
Hatutakupata tena madam.
Mtanipata, ipo siku special.
Naomba niongezee kwenye hiyo chat. Kuna maneno ambayo RAYVANNY aliweza kusema na mwishoni aliweza kusema kwamba unahitaji maisha ya gharama. Je, ni kweli unahitaji maisha ya gharama ndio chanzo ambacho kilifanya nyinyi kuachana?
Sijaona pale kama ameandika nahitaji maisha ya gharama. Ya, nisomee nisikie.
Kwa nani kwa hisia?
Sema guys, waandishi wa habari, tungemheshimu tu, tungeheshimu source. Amesema sasa hivi hayuko tayari kuzungumzia. Kwa hiyo kama protocol zinavyosema, tumuheshimu source. Amesema hayuko tayari kuzungumzia hivyo vitu, tuviheshimu. Tunatoka nje ya uandishi. Tujali vile vitu ambavyo yeye amevitaja.
Umeona kaongea na
Sasa ameshasema hawezi kuongea. Tunaendelea kumuuliza, tunaendelea kumuuliza ya nini?
Kaeni basi jamani, tulieni.
Naombeni nianze. Kwa majina naitwa Nasila Mohamed. Nimetokea kampuni ya Corporate Infinity. Leo tumewaita kwa ajili ya vitu viwili. Tunapenda kutambulisha product zetu. Tuna products za aina mbili na pia tunapenda kumtambulisha brand ambassador wetu. Kwa maelezo zaidi, naomba nimtambulishe MD wetu Rose, ataelezea kila kitu kuhusu product na pia tutafahamu vitu vingine kuhusu ambassador wetu. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru kwa uwepo wenu kufika eneo hili. Nasema asante sana. Mimi naitwa Rose, ni Managing Director wa Corporate Infinity ambao tunahusika na usambazaji wa diapers zinaitwa Choice na pads zinaitwa Amorite Pads. Na tumewaita eneo hili ili kumtambulisha ambasada wetu Faima. Naomba tutaongelea zaidi kuhusiana na product, tuendelee na ukataji wa utepe.
Ah, sema sasa kabla hajakata angeongea kidogo yeye mwenyewe.
Nitaongea. Don't worry guys.
Ataongea baadaye, tukishakata ndo anaongea.
Haya.
Nitaongea. We have time. Kwanza kabla sijakata, napenda kuwashukuru sana mabosi zangu wa kampuni ya Choice Baby Diapers pamoja na pads za Amorite Pads. Nawashukuru sana kwa kuniamini, lakini pia nawashukuru sana kwa kunichagua, kuniona nafaa, kuniamini. I mean, wameniona ambaye ni mtu wakiniweka kwenye kampuni yao naweza nikakop nao. So asante sana kwa hiyo. Na nishukuru sana uwepo wenu kwa kuitikia wito wangu. Nashukuru sana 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 kwa sababu bila ya nyinyi pengine tusingefanikisha hiki kitu ambacho kiko hapa. Na kingine ambacho ningependa mjue kwamba hizi products na mimi nimeshare, nina share yangu kwenye hizi products. Kwa hiyo kama mnavyotuona tuko watatu, mimi nimeshare nao but niko kama brand ambassador kwa sababu ninaweza kufanya hivyo na naweza kuiendesha hii kampuni ya Choice Baby Diapers. Thank you. Okay, here we go. And this is me. Kama mnavyoona ni nzuri, sio nzuri? Yeah. So hii ndio kazi ambayo naenda kufanya kwa sasa. Okay. Nakukaribisha Mr.
Hizi ndo bidhaa zetu. Hii inaitwa Choice Baby Diaper, ni nzuri sana, Ina quality nzuri na vile vile ina ubora wa hali ya juu ambayo inamfanya mtoto akitumia awe mkavu masaa yote. Ina uwezo wa kukaa, mtoto anaweza akavaa hadi masaa 8. Kwa hiyo inampa mtoto uhuru wa kucheza na kufurahia michezo yake. Na hii ni pad yetu inaitwa Amorite Pads. Ina uwezo mkubwa wa kufyonza na kumfanya mwanamke ajisikie furaha na uhuru zaidi atapokuwa kwenye kipindi cha hedhi. Kwa hiyo naombeni muitumie bidhaa yetu na mtafurahia wenyewe. Asante.
Okay. After hapo tunaruhusu maswali.
Mbona kelele sana? Yaani kwa kienyeji kienyeji sana.
So labda ungetuelekeza kwa uzuri zaidi uliposema una hisa kwao. In what sense?
What? Pardon?
Tuelekeze uzuri zaidi uliposema una hisa. Hisa kwa maana kwamba you're just an ambassador, so they pay you kupitia hisa. Hisa kwa sababu you were there kuanzia the scratch. Hisa kwa sababu you found, ulikuta hiyo kitu, so you decided to invest your own money kwa ajili ya kununua hisa. What happened? Na hisa kiasi gani pia if possible unaweza kudisclose?
Nina 20% kwenye hizi products, lakini pia I mean nimebase sana, nimeingia nimesha nao kwenye hii part. Kwa hiyo kwenye upande wa part nina 20%, lakini kwenye Choice Baby Diapers nimekuwa kama ambassador. Kwa hiyo kwenye Choice Baby Diapers sina share, but kwenye hizi Amurat pads nina 20%. Yeah, thank you. Ingine?
Nilichokuwa nahitaji kujua una muda gani nao hayo makampuni ambayo unafanya nayo kazi?
Kwa kweli nina kama almost 3 years, lakini sikuwahi kuweka in public. Kama unavyojua maisha yangu mimi sio mtu wa kuweka public vitu vyangu. So nilikuwa nasubiri hadi muda mwafaka ufike then watu wajue. So now it's time. Na kuna vingi zaidi ya hivi, yani vipo vingi sana vinakuja. Yeah.
Umesubiri muda mwafaka ambao unaona sasa hivi uko kwenye trend, ndio maana uanze kuonyesha vitu ambavyo unavyovifanya ama ni nini? Kwa sababu kama uko nao 3 years, it means kwamba kuna muda pia ulikuwa unatakiwa uweze kuvianalyze vitu vyako ambavyo unavyovifanya. Sasa hapo inaonekana kama umesubiri utembelee booster ili uweze I mean uweze kuanalyze vitu vyako ambavyo unavyovifanya.
Hapana, hata wewe una malengo yako eh. Haimaanishi kwamba sasa hizi wewe huwezi let's say kununua hata baskeli au kununua gari, lakini kuna ule muda ambao unajipangia, mimi ukifika muda fulani nitafanya kitu fulani. So na mimi imekuwa hivyo. Sema hiyo booster unayoongelea ni vimegongana, vimekutana katikati, but nothing else. Yeah.
Sema kwa kuwa umegusa booster.
Sasa muulize alosema.
Sasa kwa kuwa umegusa hayo mambo, vipi uhusiano wako na
Ah?
Okay.
Sijui.
Booster ambayo naizungumzia ni kwamba sasa hivi unaonekana uko tofauti sana na baba wa mtoto wako ama aliyekuwa mpenzi wako. Mimi sifahamu kama ni aliyekuwa ama bado ni mpenzi wako. Mimi nafikiri leo inabidi utuweke sawa kwamba uko na RAYVANNY bado ama mmeachana, na kama mmeachana kitu gani ambacho kilichokufanya exactly mkaachana we na RAYVANNY?
Mi nafikiri sio muda sahihi wa kuzungumzia hili, lakini inajieleza, kila kitu kinajieleza and kila kitu kinaonekana. So naweza nikasema sio muda sahihi mimi wa kuelezea hili jambo ya.
Mimi hapa nazungumzia hatuna ukaribu na Fahyma, hatuna ukaribu na RAYVANNY, wala hatuna ushikaji na familia yenu. Kwa hiyo unaposema kwamba kila kitu kinajieleza ni kwamba inamaanisha kinavyojieleza ni kwamba Nana amekupindua ama ni aje? Kwa sababu kama kila kitu kinajieleza it means kwamba ile video ndio imeeleza kila kitu kwamba wewe Umekuwa labda let's say na jealous na RAYVANNY kwa sababu ya zile situation ambazo zinatokea sasa hivi ama ni aje?
Kwanza Nimesema narudi pale pale kwamba I'm not, yeah, okay.
Hamna kila kitu ambacho kinajieleza. Sisi hatufahamu chochote, ni picha tu ndo tunaona.
Okay. Basi niseme kwamba hivi, yani kwa sasa hivi I'm not ready kuongelea haya maswala. Today it's only my product. Yeah.
Sema kwa sababu it's not about your products. Let's talk about mchango wake kwenye products zako. Amesimama for how long, what percent? Kwa sababu hata kama you guys are not okay, but he was there kwenye plans for 3 years back.
Yeah. Yeah. Namshukuru sana baba mtoto wangu. Namshukuru sana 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 popote alipo kwa sababu ana mchango mkubwa sana kwenye hili swala and he knows that. Yeah, hivyo. Kwa namshukuru sana. Thank you.
Okay, I wanna know kwamba Faima ni mtu ambaye ana deal na fashion ama ana deal na kitu gani, kwa sababu asilimia kubwa ya tuseme ma celebrity wengi wa kike Bongo mnakuwa mnashindwa kufanya kazi tofauti na zile zile ambazo tunaziona kila siku.
Yeah.
Tutawasikia kwenye urembo, tutawasikia kwenye fashion, video vixen, mamodo na vitu kama hizo. Mimi sijajua Faima anafanya kitu gani exactly.
Faima ni mtu tofauti. Kwanza unapomzungumzia Faima ni msichana ambaye mwenye akili, ni msichana ambaye mwenye kujielewa, ni msichana ambaye ana focus na vitu vyake. Na ndio maana niko different, nimejiingiza kwenye mambo tofauti na vitu vya urembo, but nina plan na vitu vyangu vya fashion. As you can see, mimi the way nilivyo, napenda sana fashion. Nina hiyo plan, lakini for now niko busy sana na kuanzisha product zangu, vitu vyangu mimi mwenyewe. Nimeanza kushare huku, next time nitawaita na mtajua my next product ni kitu gani. Nimeamua kuwa tofauti kwa sababu everybody anafanya, kila star ambaye najua mimi ana dream ya kuwa makeup, kufanya kufungua, I mean, office ya makeup artist, mwingine atafungua duka la nguo, mwingine atafungua duka la viatu. Kwa nimeona ni vitu ambavyo vinajirudia. Nilipenda kuwa tofauti, ndio maana nimejikita huku kwenye masuala ya products, yani kuanzisha, kujiajiri mimi mwenyewe, kuanzisha product zangu mimi mwenyewe. Yeah.
Hivi zile chats alizozivujisha RAYVANNY kwenye page yake ya Instagram kwamba umsahau Jay sijui na vitu kaa hizo, ni kweli ni wewe ama RAYVANNY ameposti vitu ambavyo si?
Narudi pale pale kwamba
Hizo ni chats. Ni kweli zako au sio zako?
no comments.
Majibu ya no comment jamani, tunakuwa hatuyafurahii sisi kwa sababu tunakuwa hatutulengi, hatupati point ambayo sisi tunaihitaji.
Yeah, lakini unajua it's a family thing. Najua hajaiweka kwenye family thing kwa sababu ameiweka ni public.